Ukitazama unaona wanawake wawili warembo, ila kiuhalisia hapa kuna mwanamke na mwanaume, na ni mke na mume wenye watoto wanne. Anaitwa Minani Samuel, ila yeye anapendwa kuitwa kwa jina la Baby.
Nitwa Minani Samuel.
Alianza kuvaa mavazi ya kike tangu akiwa na miaka 20. Samuel anasema kiroho yeye ni mwanaume, ila anapenda kuwa na muonekano wa kike, na mkewe anamsifia na kusema kwamba ni bonge la shababi na anampenda sana, ndio maana akamzalia watoto wanne. Samuel na mkewe wanashia nguo za kuvaa kuanzia nguo za ndani, magauni, vitenge, mitandio pamoja na hereni. Hebu tuangalie ilikuwaje mwamba huyu kutokea nchini Burundi, nini kilitokea mpaka akaanza kuvaa na kusuka na kujiweka kama mtoto wa kike. Samuel anasema miaka 25 iliyopita, wakati taifa la Burundi likiwa katika vita wenyewe kwa wenyewe, wanaume walikuwa wanatafutwa na kuuliwa, na ndipo alipoamua kubadilisha muonekano na kuvaa mavazi ya kike. Alikamatwa na wauaji na walimwacha wakidhani yeye ni mwanamke, na baada ya kupona majaribio hayo aliendelea kuvaa mavazi ya kike na kujiweka kama mwanamke mpaka vita ilipoisha. Kwa miaka 25, Samuel amekuwa akiishi kwa kuvaa kama mwanamke na kufanya shughuli za nyumbani kama kupika pamoja na kuosha vyombo. Samuel haoni aibu wala kujisikia vibaya akipita mbele ya wanaume wenzake akiwa na mavazi ya kike, na mara nyingine wanaume humsimamisha njiani na kuanza kumtongoza, na siku zote jibu lake ni no.
Umupapa arambara nk'umumama, ariko baca barambwira ati uwabimaranye igihe kirekire kandi nizo guzi yo mwana yamaze kumubona, nsanga biramubereye, nsanga bimeze neza, kuko giye kuva ndahaba sindigera mbona yambaye ipataro vraiment, kandi bimeze neza.
Majirani hawapendezwi na tabia ya Samuel na wanashangaa siku zote inakuwaje mwanaume anavaa mavazi ya kike, na hata siku moja hajawahi kuonekana akiwa amevaa mavazi ya kiume.